Jembe nikatafuta, leo nasema
Mbona unakimbia? Unakimbizwa vile na nini huko?
Kazi yangu mke wangu mimi nishaharibu tayari huko.
usije mjini,
Naona baba vile una kipochi. Sinaga pochi kama hiyo. Tayari vile umeshaiba huko, si ndio?
usije mjini.
Fresh.
Mzee baba wa famili
Sawa sawa kabisa. Ndio.
amelea mabinti lakini hakuna amani.
Kuiacha hiyo kazi ama kuachana na mimi.
Kila siku ni usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto.
Basi kaka, mimi nashukuru sana na nimekuelewa vizuri tu, lakini kwa sababu yeye mwenyewe mke wangu ndo kang'ang'ania kwenda mjini na kang'ang'ania kabisa, nataka tuende pamoja. Mimi sina budi zaidi ya kwenda naye, sina jinsi nyingine. Alafu pia nakuomba sana ndugu yangu, wakati mimi nitaondoka na mke wangu, kila kitu ambacho nakimiliki, yaani mali zangu kwa kifupi, naomba uniangalizie kuanzia nyumba yangu, shamba pamoja na mifugo, maana ni wewe tu ndio ninayekutegemea hapa, sina ndugu mwingine hapa kijijini.
Ndugu, mimi nimekusikiliza, nimekuelewa. Elewa vizuri sana. Ila sasa kuna kitu kimoja. Wewe ndio mwenye maamuzi. Uende na shemeji au mwache shemeji.
Sawa.
Kwenye swala la mapenzi kwa kweli kuliingilia kati inakuwa ni ngumu sana. Na kingine ni kwamba zile mali zako pale shamba na ile nyumba itakuwepo chini yangu. Nitakuangalizia mifugo yako, mazao yako na jinsi ya ulinzi wa ile nyumba pale. Mimi nachokuombea tu kufika mjini. Jitahidi sana kuwa
Da.
mjini kuna vishawishi vingi sana.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa vizuri tu, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ndo kang'ang'ania kwenda mjini, kang'ang'ania tuende wote, acha tu nifanye safari ya kwenda naye.
Kwa mimi naona ni vyema. Wawili ni wawili.
Sasa mimi nimekuelewa, basi acha nikajiandae mimi pamoja na mke wangu tuanze kwenda mjini.
Mimi najua mwanangu ushaiba vikombe. Ila mimi najua madili yako ya kifondo. Maana nakwambiaje? Piga madili makubwa. Piga madili yenye maana. Unapiga vikombe rafiki yangu.
Unapiga madili ambayo hayaeleweki, hana hata pesa. Niambieni mimi vile niwaonyeshe madili yenye pesa. Wewe Kijuso, ina maana hujui kama umeacha mwanamke pale? Sasa hii inaenda saa 5. Hata chai sijapata kunywa. Alafu kingine, wewe simuoni. Ina maana vile unakosa hata pesa ya kulisha mke wako, hata 1000 baba. Sio unaniangalia. Unasubutu kunipiga kibao wewe mbwa. Huwa unaniangalia kiuoga, si ndio? Sasa leo utanijua asili yangu. Utanijua natural yangu. So unaniangalia kiuoga, si ndio? Sasa ni hivi baba, pale nyumbani paone kituo cha polisi. Wewe simuoni, utakula uuni wako. Na pale nyumbani usikanyage. Nimeshakwambia ulale huku huku. Wewe utapolala wewe ndipo talala na wewe. Usikanyage nyumbani kwangu. Na ukikanyaga na kuitia mwizi.
Ona mwanangu. Demu apigwe wewe. Unapigia nini sasa demu?
Acha mambo yangu usiingilie. Hayo mambo ya familia yangu na yule. Wewe achana na hayo mambo hayo.
Mimi nakuelewesha.
Kuhusu hayo mambo.
Baridi.
Umepauka so kitoto, uso umekutana dadi. Jamani, watu wengine, yani bora unyimwe mali upewe akili, lakini kuliko unapewa mali hapa akili hauna. Yaani mtu mzima wewe, jongo kikao ifanya kuchoka. Leo hapa zamu yake hajadeki. Jamani, fika ustaarabu gani huu? Yaani watu wengine wanafaa tu waishi kwa wazazi wao, lakini sio ende sehemu zingine watatia aibu kwa kweli. Wewe Dakarunde. Dakarunde. Abe.
Takataka. Takataka hizi hapo zoziacha chooni. Umesema zamu yako kudeki. Pale kwenye kikao cha baba kwa alifanya unaongea sana, au huyu jeuri jeuri. Ah, leo wewe ujeuri wako ndio umetufanyia hivi. Mbona hujadeki na watu wanataka tuingie chooni? Mbona choo kichafu? Na zamu yako, leo utaongea kipi tena? Akati leo zamu yako.
Umemaliza?
Nasubiri jibu. Hata bado sijamaliza, ukiendelea naweza nikaendelea.
Mtu una akili sasa? Akili yako inafanya kazi sawa sawa. Yaani mimi nikae kudeke mtoto kama wewe. Huna hata aibu.
Kwa hiyo si zamu yako. Kwenye kikao pale juzi kwa baba unafanya kuchonga sana tu. Leo zamu yako. Haya, tunaomba utudekie, tunataka tuingie chooni tujisaidie.
Yaani Shamila ndio wangu, huna hata heshima, huna hata adabu huna. Eh? Yaani mimi mtu mzima dada yako kabisa, nimetangulia kuona jua. Mwanadamu nakaa chini nachonga. Mimi ndio Shamila ndio kuchonga.
Ni zamu yako lakini ni zamu yako.
Sasa nafikiri mtu akunijua. Sasa ngoja nikuonyeshe leo. Kwa nini wewe? Ni sawa, unasema baba akina. Acha nigo.
Shida nini huyu?
Mwana huyu. Baba hapana.
Kila siku mnagombana kwa sababu gani?
Wewe nitakuambia.
Mambo gani mnafanya? Mbona hamkuza ndani mnaumiza kichwa? Angalia kwanza. Kila siku watoto nyinyi tu, kila siku nyinyi tu. Maana yake nini? Taumizana wenyewe shauri yetu bwana, msimsumbue.
Na tulifanya siendi pachafu.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini,
Ndugu, kifupi mimi naishia hapa.
Iva.
Pia nawatakia safari njema.
usije mjini.
Ukumbuke naye unaelekea mjini na pia kumbuka basi kuja
Sijali kakaangu, wewe ni ndugu yangu bwana.
Mzee Kijoka, baba wa famili,
shemeji. Mimi natakia safari njema.
analea mabinti lakini hakuna amani.
Ishia hapa.
Kila siku ni kelele, maneno makali,
Sawa.
Poa kaka. Basi sawa ndugu yangu.
dada kwa dada, mapambano hayakomi.
Basi salama na sisi Mungu atujalie tufike salama. Tutawasiliana.
Poa ndugu.
Haya.
Nyumbani jela, mzee anacho. Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini.
Vipi kaka, nimeshafika hapa, nimekuta kuna nyumba moja nzuri hivi hapo, kuna genge hapa. Wanauza uza vyakula hapa.
Yaani itakuwa nyama tu.
Eh.
Hapo yani ziko
Basi sawa, acha nikusubirie hapa.
nyama.